Tarimba Abasi, huyu ni mwanamichezo na ni mwanashabiki wa Yanga. Tarimba Abasi mbunge, nataka utuambie mchezo ulivyoushuhudia. Yanga wanaanza vizuri katika uwanja wa ugenini katika nchi ya Tanzania, goli 4-0. Umeonaje mchezo?
No, mimi niseme hivi, Young Africans wamecheza vizuri sana na wapinzani wao ni wazuri kweli kweli. Na narudia, wapinzani wao ni wazuri. Pengine tuliwatarajia kwamba ni wapinzani ambao ni dhaifu. Sio dhaifu, ni wazuri. Wanaonekana wakipata timu ambayo haina ubora kama wa Young Africans. Tunazo timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Kama wangecheza nao hawa, ile timu ambayo ina matatizo, na hakika wangefungwa. Yani hiyo timu ya kwetu ingefungwa kwa sababu hawa jamaa ni wazuri. Wameshindwa tu, Young Africans ni wazuri zaidi. Na Young Africans wangejituliza wakaacha ule mpira wa show game, pengine leo tungeweza kuzungumza magoli mengi zaidi ya pale. Na hii ni dalili moja nzuri kwamba Young Africans wanakwenda kufika mbali sana katika mashindano haya.
Mwanzo huu wa magoli 4 tena kwenye mechi ambayo ya kwanza inatoa taswira gani kama kikosi na nyinyi kama mashabiki?
No, naweza nikasema Young Africans wamejitayarisha kwa ajili ya mashindano haya. Na tumeweza kuona jinsi ya uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile kama timu, ball possession yao, mikimbio yao, kutafuta penetrating passes zile za ku penetration zile ambazo zinapita katikati ya wachezaji, uwezo wao umeonekana. Na hata natarajia kwamba katika mechi nyingine inayokuja, kwa maana ya marudiano na hao jamaa, tunaweza Yanga ikafanya vizuri zaidi ya ilivyofanya leo.
Mashabiki wa Young Africans waweke matarajio kwamba kikosi chao hiki kilichoanza leo kinaweza kikafikisha hatua gani?
No, mimi ukiniuliza swali kama hilo unamuuliza mtu ambaye sio sahihi. Mimi nitakwambia Young Africans naiona kama inakwenda finali. Mimi ukiniuliza, kwa sababu nina imani kabisa na uchezaji, kwa sababu unajua aina ya wachezaji ambao Young Africans wamekuja nao ni wale ambao wanaweza wakacheza katika hali yoyote ile ya kutafuta ushindi. Huu utakuwa ni mchezo nafikiri wa 40 na kitu hivi tangu tumeingia 41 tangu tumeingia katika mashindano, Yanga hawajawahi kupoteza, na sioni kama wanaweza kupoteza kwa siku za karibuni.
41.
Hapana.
Na mzee wangu, kwa namna ambavyo walikuwa anazungumza maneno mengi kwamba Nabi sio mtaalamu wa mechi za kimataifa zinampa shida. Wakirejea Rivers msimu uliopita, wakirejea mchezo wa wiki ya Mwananchi msimu uliopita, wakirejea na wiki ya Mwananchi msimu huu.
No, kwanza kabla sijakujibu, ni nani huyu anayekwambia Nabi?
Leo hii maneno ni mengi yanazungumzwa kwenye video vya mitandaoni.
Sasa wewe waulize hao watu.
Nataka tusikie leo ameshinda
Sasa wewe fikiri, sikiza nikwambie, sisi tuna kocha wa kimataifa. Wao wenzetu wanaokuambia maneno hayo wana kocha kutoka kwetu nyumbani, ambaye tena hata sijui baki, sitaki niseme vibaya kwa sababu mimi natoka Tanga, kwetu Tanga. Wasio kafika Tanga pale ikawa matatizo, ikawa mtihani. Lakini tulitarajia kwamba hao wanaosema hivyo walisema wana maombi 200 ya makocha. Wangetafuta basi hata mmoja katika wale watu 200 ndio akawasaidia. Lakini kuja kutafuta kocha tena kumtoa kumwazima, mimi sioni kama ni dalili nzuri.
kumwazima na
Mimi sijasikia, ukweli sijasikia mimi kocha akiazimwa. Tunaazima nguo, tunaazima sijui labda gari kwa rafiki yako, baskeli. Sasa unakwenda kuazima kocha, maana yake nini? Yule kocha anakuja na filosofi nyingine. Tena wa kuazimwa, maana yake anakuja mara moja na kuondoka. Kitu cha kuazima maana yake si cha kwako. Si ushasikia bwana, nguo ya kuazima haistiri nini?
makalio.
Basi ndio hivyo.
Aziz Ki uliomuona dakika 90, Aziz Ki.
Wewe wachezaji wa Yanga wachieni, hao ni watu wengine.
Aziz Ki umeonaje?
Nasema nisikize. Ninachowaambia, sikizeni, tuache unazi.
Kabisa.
Kiumbe yoyote ambaye sasa hivi amesajiliwa na Young Africans sio kiumbe wa kumzungumza, sio wa sayari hii. Sisi tuko tu Tanzania, lakini ile timu unaweza ukaipeleka Uingereza na ikacheza.
Yanga hii.
Sisi tuko tu hapa Tanzania, pengine kwa bahati mbaya. Lakini hawa sio watu wa kuwasema. Wewe ushasikia timu inacheza michezo 41 ya kiushindani hawajafungwa. Sasa hao ni watu hao?